Andika Mambo ya Nyakati wa Kwanza ile sura ya 7 mstari wa 4. Mungu aliamua kutuma msaada kwenye ule mji. Lakini ule msaada, kabla ya ule msaada, maisha yalianza kuwa magumu kwa kila mtu. Walikuwa wanafanya biashara, biashara ikashindikana. Waliokuwa wanalima, mvua zikaacha kunyesha kabisa. Naomba tutulie. Naomba tutulie. Mvua zikaacha kunyesha. Watu wakachukia maisha ya kuishi. Wakawa wanatamani kufa. Wakati wanatamani kufa, hawakujua msaada ungetoka wapi. Watu wakawa wanauza mali zao, wanaukimbia ule mji. Wakati wanaukimbia ule mji, wakasahau kwamba mahali ambapo Mungu amekasirika kwa sababu ya dhambi za watu na dhambi za maisha ya watu wanaoishi pale, jibu ni maombi. Kwa hiyo kwa kuwa hawakujua jawabu la namna gani wafanye, wao wakawa wanaishi namna gani waweze kuondokana na yale maisha. Wakawa wanauza maisha, wanauza mali zao, wanaondoka. Maisha mengine ambayo yalikuwa ni magumu, vijana wakawa walevi, anahangaika anachokipata analewa ili asaulishe akili. Wale ambao walikuwa wanaweza kufanya kazi wengine wakafukuzwa. Lakini kadri maisha yalivyokuwa yanaendelea kuwa magumu, watu wamekata tamaa, watu wanakunywa sumu ili wafe. Wapo walikufa, lakini kuna wengine walizuiliwa wasife mpaka wauone mkono wa Mungu. Lakini atukuzwe Mungu, aliamua kutuma msaada. Ule msaada aliyotuma ndio maana inaitwa Promise from Heaven, ahadi kutoka mbinguni. Kwa hiyo ule msaada alikuja ni kijana mdogo, ndio maana tunaeleza, ndio maana tumeamua kuonyesha vijana. Alikuja kijana mdogo ambaye hawakujua alikotoka, hawakujua anakokwenda, hakuwa na baba wala mama huyo kijana. Wakatafuta kujua huyu mtoto ametoka wapi, wakatafuta majina yake ili wayatafute kwenye mtandao wajue huyu mtoto ametoka wapi. Hawakujua. Lakini huyu mtoto alikuwa na uwezo mkubwa, uwezo wa kujua unawaza nini, uwezo wa kujua na kufanya mambo mengi ambayo ulimwengu wa kipindi kile haukuelewa. Huyu msaada, huyu kijana anafananishwa kama Yesu. Amen. Haleluya. Kwa hiyo alipokuwa kila anapoenda anawaeleza namna gani wafanye, lakini hawamuelewi. Tunaenda sawa sawa. Kwa hiyo kwa kuwa walikuwa wamuelewi, yeye akawa anafanya miujiza ili wapate kumwelewa kupitia uwezo alionao, kwa sababu akiwaeleza kwa maneno ya kawaida hawayaelewi. Na Mungu akawa anaruhusu hayo mambo yatokee ili yeye apate kuonyesha uwezo aliokuwa nao.
Amina.
Mwisho wa siku aliamua kujifunua yeye ni nani. Wakati ambao mvua ilikuwa hainyeshi, mvua ikanyesha. Wakati ambao mtu alikuwa amekufa, mtu kafufuliwa. Wakati watu walikuwa wabebi mimba, watu wakaanza kupata mimba na watoto. Wakati watu walikuwa hawawezi kuuza, watu wakaanza kuuza. Lakini wakaona msaada. Na huo msaada ulikutoka wapi? Alipofundisha utaratibu wa namna gani wanapokuwa na shida, namna ya kumwelekea Mungu. Akawafundisha namna ya kuomba, akawafundisha namna ya kurudisha mahusiano ya Mungu yaliyopotea. Mahusiano ya Mungu yaliyopotea akawaonyesha. Ndiyo sinema hii utakayoiona. Naomba wazi. Inaitwa Heaven's Promise, ahadi kutoka kwa Mungu.